Mimi nasema juu ya dirisha kidogo, eh? Nadhani karibu matimu yote italeta wachezaji wa mupya nadhani bo. Na sie tuko na project, tuko na ile ya kusema kama inafaa tulete wachezaji wa mpya. Sasa nyi waandikaji, sababu gani mnapendaka tu kuomba utupatie majina, utupatie majina? Mimi nakupa jina, unatoa jina, haina faida. Saa ingine ule mtu hatutasikilizana naye, anakwambia iwa mimi nafaa gisi tulicha nani, bon mimi nafaa mnipe 10,000 dola. Eh bwana, si hatuna 10, tuko na 7. 7 hatusikilizane. Ule mtu basi mimi sitakuja. Mwe mlishaandika kule fulani atakuya Yanga. Jina haina lazima. Jina lazima ya lazima ni kusema kama kweli tunasema kama kutakuwa wa nani wa mpya. Mwe mnapenda kuandika jina kusudi washabiki waone jina anatoka wapi, wafurahi, wauze gazeti yenu. Ya haina maana. Sasa wewe unaambia mimi nikakuwa mshabiki. Nasoma mara ya kwanza mliandika nani beki atatoka Rwanda. Aonekane. Beki alitoka fulani. Mimi sitauza gazeti tena. Tasema hii gazeti wanadanganya kila mara.
Waongo.
Oui. Ulaya hawezi uza gazeti yenu tena. Sababu wanajua kama hii gazeti inasema kama mambo haitembei, haikamiliki. Kila mara wakasema hivi hakuna. Kila mara wakasema hivi hakuna. Njoo siwezi wapatie majina. Washabiki tuko na wachezaji wane. Tulishasumulia nao, me inangoje, tunangoja tu kama mambo inakamilika kufuatana na mazungumzo ya wa viongozi. Yeah. Tuko na striker moja wa Ghana, tuko na midfield moja anacheza GABON, me ni Mkongomani, Kongo yetu. Contract yake inamalizika mwezi wa 11 hapa. Tuko na win ule wa pembeni moja wa Kongo, na tuko na beki moja Tanzania. Sisi tunapenda tu wale wachezaji wa nani wa yeah. Nikasema hapa watasema mimi nasema.
Wachie hapo hapo. Jamani, swali lingine.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.